Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, na watu mara nyingi wanahusisha kwamba yeye jumbe hizi huwa ni kwa sababu kaachwa na Harmonize nini vitu kama vile. Lakini Kajala, watu ambao tulikuwa tunamfuatilia toka zamani, ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuandika jumbe tofauti tofauti za maisha, jumbe za mahusiano, ni sehemu tu ya maisha kwa sababu ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Masuala ya mahusiano, mtu kuongelea mahusiano ni sehemu tu ya maisha. Ndio maana hata wasanii wa kibongo bongo ukiangalia walio wengi nyimbo zao za mapenzi, umeniacha, si nimekupata, nateseka, nini nini, mapenzi mimi sitaki, vitu kama vile. Lakini ni nyimbo, ni kwa sababu ni issue ambayo ipo sana. Mapenzi ni kitu ambacho kila siku kipo na kitaendelea kuwepo. That's why hata pia Kajala huwa anaandika sana hizo jumbe, lakini walio wengi wanatafasiri zile jumbe huwa anaandika kwa sababu anaumizwa na mapenzi ya Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika ujumbe huu, anasema kwamba be with someone that loves you loudly, publicly, privately and behind your back. Kwamba kuwa na mtu ambaye atakupenda kwa sauti, kama nikukutamkia nakupenda, atakuwa anatamka kwa sauti, ambaye atakuwa anakutamkia neno mbele za watu na kupenda sana bila kuhofia chochote, ambaye atakupenda pia katika usirini, yani maana yake atakupenda hata pia sio kwa, unajua kuna mtu ambaye pia anaweza kawa anapenda show off, mkifika kwa watu anakutangaza anakupenda sana mpenzi wangu, lakini kwa mkibaki sasa wenyewe kama wenyewe anakuwa ni mtu ambaye anakuchukia, anakuongea vibaya, anakutukana, anakutesa, unajua zile. Kwa hiyo kuwa anasema kwamba be with someone that loves you loudly, publicly, privately and behind your back. Unajua unakuwa na mtu ambaye anakupenda mbele mkiwa wote kwa macho, lakini ukitangulia kibaki nyuma anakuwa anakung'onga, anakuzomea nini nini, au unaongea naye umesafiri lese, wewe upo Mwanza, yeye yupo Dar es Salaam, wewe upo wapi, yani yuko mazingira tofauti. Kwenye simu mkiongea naye anakuwa kama vile anakupenda, lakini akishakata simu anakuwa anakung'onga, mpuzi, mimi simpendi huyu. Hizo waga zipo nyingi sana. Kwa wanawake unakuta unaongea naye kwenye simu, lakini akiwa na mashoga zake, akikata simu unasikia tu anafyonza, afu anasema simpendi huyu, mimi namchukia. Kwa hiyo inabidi kwenye mahusiano, Kajala anasema kwamba kuwa na mtu ambaye atakupenda wewe loudly, publicly, privately and behind your back. Hivyo tu, yani ukiwa na mtu ambaye atakuwa na upendo, atakuwa na kujali hata kama haupo, anakuthamini, ndo hata kukuchiti hawezi, kwa sababu atakuwa anahisi kama vile huyu mwanamke bado nilipo naye, yani nipo naye hapa nilipo, unajua zile, yani hapa nilipo nipo naye mwanamke. Kwa hiyo siwezi kumchiti kwa sababu, au huyu mwanaume ni nikimchiti, hapana, kwa nimekosea sana. Popote alipo, hata kama hampo wote, huyo ndo mtu wa kumpenda, wa kuonyesha upendo. Lakini pia akaja kaandika ujumbe mwingine akasema kwamba help me brag about God for 1 minute. Anasema kwamba for bringing us to the last month of the year. Nisaidieni jamani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika moja tu kwa kutuletea mwezi wa mwisho wa mwaka wetu huu. Kwa kuweza kufika kwenye mwezi huu wa mwisho wa mwaka wetu huu. Kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefikia mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Unajua zile mambo ni burudani sana, mambo ni mazuri pia. Kajala anasema hivyo, mambo ni mazuri sana, mambo ni burudani. Baada ya Kajala kuwa ameandika hizo jumbe, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa wakimwongelea Kajala. Kuna wengine wanamsifia, wanaomtukana kama kawaida. Sio unajua huwezi kupendwa na watu wote katika dunia hii, katika uso huu wa dunia ambao umejaa shida, umejaa watu ambao wana chuki, wana husida, wana vitu ambao sio vizuri. Kwa hiyo ni kazi sana kwa kweli, ni kazi sana kumridhisha kila mtu. Yeye kaandika tu ujumbe ule mzuri, lakini bado watu wanaamini kabisa anateseka na mapenzi. Unasema kwamba dada, naomba nisemelee mwenzako leo jamani. Unasema kwamba my homeland, mwanamke wangu pendwa pekee. Unasema kwamba mama Pau, simu ziite jamani, simu ziite, simu ziite, msimu umefika wa Krismasi. Unasema kwamba dada yetu like, anasema kwamba dada yetu hata comment yangu hata okay, dada like hata comment yangu jamani, mimi nakupenda sana ujue. Wanasema kwamba Makonda alikuwa na jambo lake, sijui uliliona. Wanasema kwamba wewe mwanamke unajielewa sana, halafu ni mzuri, sema tu Ushajichafulia jina lako na watu wanaamini wewe ni mdangaji. Watu washaamini. Of course unajua walio wengi toka kipindi kile imetokea kutokea Rayvanny pamoja na Paula, wakaanza kusema kama mamake ndo anamfundisha hizi tabia, kumbe tu ni mtoto mwenyewe sometimes anaamua kuwa kwenye mahusiano, halafu wanaanza kusema kwamba oh, mara amemfundisha tabia hii imekuwaje mimi nikarudi? Hapana, unajua zile. Kwa hiyo haya mambo huwa yako hivyo, haya mambo huwa yako hivyo. Kajala walianza kumtungia story nyingi sana kwamba huyu ndo mdangaji anamfundisha mtoto wake. Mambo ni mengi sana mpaka ikafikia mpaka hatua wakawa wanamtengenezea picha ambazo ni chafu. Wakiwa kuna picha moja kuna sambaa ya utupu Kajala, wakawa wanadai kwamba ni Kajala pamoja na mtoto wake. Unajua zile mambo yalikuwa ni mengi sana, aliweza kuchafuliwa na yeye akasema kwamba hata kama mimi nafanya ushenzi wa namna gani siwezi kufikia level hii jamani. Naamini kabisa ameshaamua kunichafua, lakini niombe tu niwaambie siwezi kufanya uchafu kama huu hata siku moja. Mtasema sana, lakini mimi trust me, siwezi kufanya mambo kama haya hata siku moja. Wanasema kwamba naona danga limekununulia kiwanja dada, safi sana. Wanasema Kajala Yanga anaongoza mbili, okay. Wanasema kwamba gorgeous mama mzuri sana, kameramani nani jamani? Wanasema kwamba nataka nikuone dada, nataka nikuone live hiyo, nataka muone. Wanasema kwamba mwananchi kama mwananchi umependeza sana mama yangu. Wanasema kwamba uko poa Kajala, nice. Wanasema kwamba nampenda huyu mwanamke basi tu. Unasema kwamba se wa moto wewe. Wanasema kwamba shepu mbaya jamani, hiyo miguu kama magari yanataka kugongana biliani. Biliana na jamani. Nakupenda wewe Kajala wangu jamani, Lugoba kwetu. Nakupenda pia mlembo mzuri Kajala wetu. Wanasema kwamba hii ndio kwa wale wazee wa kubeti ambako kila siku mikeka yao inachanika. Suluhisho ni kupita profile yangu uweze kujionea ushindi jinsi ya wadau wanavyoingiza pesa kila kukicha. Njoo basi kwenye peji yangu enjoy. Nasema nataka nikutumie bonge moja la story ya Bongo Movie. I wish itakuwa moja story kali zilizowahi kutokea. Mimi ni mmoja wa mashabiki zako. Natamani mkono wangu upite kwako. Sihitaji malipo lakini ila nataka nikupe story utaipenda dada. Unasema kwamba new motivation speaker in Tanzania. Unateseka sana wewe mwanamke, unateseka sio poa. Pole sana lakini vumilia tu, ni sehemu tu ya maisha, yatakwisha. I miss you my baby Kajala. Sasa kama wow beautiful and very beautiful. Sasa kama njoo nikupe jamani. Anasema kwamba hamna kisa hela basi mimi nakopa hata sindano mama yangu. Jamani. Sasa ukimwangalia Biliana na huyu utasema huyu ndio boyfriend wake Biliana, au nyewe mnasemaje? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, weka comment yako hapo nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.